ሸክም አላችሁ ለሀገራችሁ?
Je, mnao mizigo kwa ajili ya nchi yenu?
በሚቀጥለው ምርጫ አገር እንዳትበጠበጥ ሸክም አላችሁ ለመጸለይ?
Je, mko na ile wivu nchi yenu izidi kugawanyika wakati wa uchaguzi?
ደም መፋሰስ አሁንም እንዳይሆን ሸክም አላችሁ ደም አፍሳሹን ለማቆም?
Je, unasikia hiyo mzigo moyoni kila wakati uchaguzi ikikaribia tu watu wanauana, damu inamwagika, wasio na hatia?
በመጨረሻው ዘመን ቤተ ክርስቲያን በክብር እንድትሞላ ለምን የምትሉ አላችሁ?
Je, hiyo mizigo unayo kwamba siku za mwisho kanisa la Bwana lijae katika uwepo wa Mungu?
እናንተ ካላችሁ ሸክም አላችሁ ማለት ነው።
Hakika kama una wivu hiyo, leo Mungu atafanya jambo.
ሃሌሉያ።
Amen.
አንድ ጊዜ በሐዋርያት ሥራ መጽሐፍ ምዕራፍ 12 ላይ እንደዚህ ሆነ።
Katika kitabu ya Matendo ya Mtume 12 wakati mmoja ilifanyika hivi.
ሐዋርያት ሥራ ምዕራፍ 12
Matendo ya Mtume 12, kulikuwa na mfalme fulani, yeye hapendi Injili,
አንድ ንጉሥ ተነሳ። ሰውየው ወንጌል አይወድም። ኢየሱስ ብቻ ነው የሚሰገድለት ሲባል አይወድም።
yeye hataki kusikia Yesu tu ndo ni Bwana, Yesu tu ndo mfalme, hataki kusikia hiyo.
እነኚህም ጴንጤዎችን ገላችኋለሁ ብሎ ተነሳ።
Kwa hivyo alipoona hivyo akasema wale ambao wanaamini hiyo njia nitawaua.
በአንድ ወቅት ኢትዮጵያ ላይ ጴንጤን አጠፋለሁ የሚል ንጉሥ ተነስቶ ነበር።
Hata Ethiopia pia kulikuwa na mfalme fulani, wakati fulani aliinuka akasema kwamba hakutakuwa na muamini yoyote ama Mkristo yoyote.
የሚችለውን አሰረ፣ የሚችለውን ገደለ። ግን እሱ ሞተ፣ ጠፋ፣ አገር ለቆ ወጣ።
Akaua wengi, akawafunga gereza wengi, lakini mwisho yeye pia akafa.
ወንጌል ግን ቀጠለ።
La Injili bado inaendelea.
እሱ አጠፋቸዋለሁ ሲል 5 ሚሊዮን ነበር።
Wakati yeye aliinuka akisema kwamba
እሱ
atakomesha imani ya Kikristo, waamini walikuwa milioni 5.
መፈንቅለ መንግስት ተደርጎበት ከወጣ በኋላ ይኸው 40 ሚሊዮን ደረሰ።
Lakini wakati yeye aliondolewa katika uongozi, sasa tumefika milioni 40.
ኬንያም እንዲህ አይነት ታሪክ ያላት ይመስለኛል።
Nami pia naamini hata Kenya mko katika hiyo hadithi.
ወንጌል የተቃወሙ ነገስታት ሊኖሩ ይችላሉ።
Kunawezekana kwamba kuna watu walikataa Injili wakati fulani.
እነሱ የሉም፣ ወንጌል ግን ይቀጥላል።
Hawa hawako tena, lakini Injili bado inaendelea.
ሃሌሉያ።
Amen.
ስለዚህ እነ ጴጥሮስን የሚቃወም ንጉሥ ተነሳ፣ ሄሮድስ ይባላል።
Basi ikawa kwamba kuna mfalme anaitwa Herode anaopinga Injili ya Kristo.
ይህንን መንፈስ ቅዱስንና ኢየሱስን የሚሰብኩትን ሄጄ እገላለሁ አለ።
Akasema wale ambao wanahubiri kuhusu Roho Mtakatifu na Injili hii nitawaangamiza.
የቤተ ክርስቲያኗ መጋቢ ያዕቆብ ይባላል። ያዕቆብን ወሰደና ገደለው።
Kulikuwa mchungaji Yakobo akachukua akamua.
ከዛ ሁለተኛው ፓስተር ደግሞ ጴጥሮስ ነው። በሱ ምክንያት ይሰበሰባሉ አለና ነገ ገለዋለሁ ብሎ እስር ቤት ከተተው።
Na akachukua Pastor Petro pia akafunga gerezani.
Church ያለ መሪ ቀረች።
Kanisa ikawa hawana viongozi tena.
መሪዎቹን ነው እንግዲህ ወስዶ ያሰረው።
Kwa maana alikuwa anachukua viongozi.
ነገ ገለዋለሁ ብሎ ማታ እንቅልፉን ተኛ።
Akafunga Petro gerezani, akasema kesho asubuhi nitakuangamiza.
ሐዋርያት ሥራ ምዕራፍ 12 ይህን ታሪክ ይናገራል።
Na Matendo ya Mtume inatuhadithia hiyo habari.
በቤተ ክርስቲያን ግን ስለ አገልጋዮች ሸክም ያላቸው ጥቂት ሴቶች መጸለይ ጀመሩ።
Lakini katika hiyo historia kwamba kulikuwa zamani zile wakati Petro alifungwa, wamama washirika wa Kristo walikuwa wakiomba kwa bidii kwa ajili ya Petro.
ጌታ ሆይ፣ ለምን ለምን ያዕቆብ ሞተ?
Walianza kuomba kwa bidii.
ለምን ጴጥሮስ ይታሰር?
Wakasema ni kwa nini Petro alifungwa?
ለምን ወንጌል ይያዛል?
Kwa nini wanataka kusimamisha Injili?
ለምን አመፀኛ ከተማው ላይ ይነግሳል?
Wakaanza kuimba, wakaanza kulia wakisema kwamba ni kwa nini waovu wanafunga wa Kristo?
ለምን ለምን ብለው መጮህ ጀመሩ።
Wakaanza kupiga kupaza sauti.
በፍጹም መሞት የለበትም ጴጥሮስ አሉ።
Wakasema kabisa Petro hatakufa.
ቤተ ክርስቲያን ያለ መሪ መቅረት የለባትም አሉ።
Kanisa wakashikana, wakaanza kuomba.
የጨለማው ስራ መፍረስ አለበት አሉ።
Wakaanza kuangusha nguvu za giza.
በፍጹም ጴጥሮስ መሞት የለበትም አሉ።
Wakaanza kupinga kufungwa kwa Petro.
ያዕቆብ እሺ ሞተ፣ ጴጥሮስ መሞት የለበትም አሉ።
Wakasema Petro hastahili kufa.
አያችሁ፣ ሸክም ያለው ሰው የሞትን አዋጅ ይከለክላል።
Angalia, mtu aliye na mizigo anakataa hata kama kutakuwa na tangazo ama imetolewa amri ya kuua mtu, wanasema hata kufa.
አንቺ ቤተ ክርስቲያን መንፈስ ቅዱስ እየጠየቀሽ ነው። ሸክም አለሽ ወይ?
Kanisa leo Bwana anawauliza, je, mna hiyo mzigo?
ለኬንያ ምድር ሸክም አላችሁ?
Mko na mzigo kwa ajili ya nchi yenu?
ለአጥቢያችሁ ሸክም አላችሁ?
Kwa ajili ya makanisa mko na mizigo?
ለ East Africa ሸክም አላችሁ?
Je, mnayo hiyo mzigo moyoni?
አረቦችን ወንጌል ለመድረስ ሸክም አላችሁ?
Je, mna tamaa ama mna ile shauku ya kufikia Waislamu?
ሚሽነሪ ለመላክ ሸክም አላችሁ? አመፃ፣ ግፍ ከሰማይ ከፍ ብሎ የወጣው ነገር እንዲወርድ ሸክም አላችሁ?
Uharibifu inapoinuka, je, mna mizigo Roho Mtakatifu hata leo anawauliza, ni lini mtaamka?
ጴጥሮስ ሲታሰር ለምን ያሉ ሰዎች ሌሊት ላይ እግዚአብሔር መልአኩን እስር ቤት ላከና ጸሎታቸውን መለሰ።
Wakati Petro alifungwa, kuna kikundi walisimama wakasema, ni kwa nini Bwana? Hadi Mungu akatuma malaika kutoka mbinguni.
ታስሮ ባለበት እስር ቤት ውስጥ መልአክ ገባ።
Malaika akaingia kwenye gereza ile alikuwa amefungwa ndani.
በአራት ወታደሮች ታስሯል። በአራት ወታደሮች ታስሯል።
Alikuwa amezungukwa na maaskari na amefungwa miguu minyororo.
እጅና እግሩ በሰንሰለት ታስሯል። እንደ ሌባ፣ እንደ ነፍሰ ገዳይ ወንጌል ሰብኮ
Miguu na mikono imefungwa na nyororo. Yeye alihubiri Injili, hakuwa mtu, lakini alikuwa amefungwa kwani kama mwenye hatia.
የእግዚአብሔር መልአክ በር ሳይከፍት ቁልፍ ሳይከፍት ገባ።
Lakini malaika wa Mungu bila kufungua mlango, bila kutumia funguo, akaingia katikati.
የእኛ ጌታ የትም መግባት ይችላል።
Kwa hivyo Bwana wetu Yesu Kristo ana uwezo wa kuingia kila mahali.
የእኛ ጌታ ቤተ መንግስት መግባት ይችላል።
Bwana wetu anaweza kuingia hata katika ikulu.
የእኛ ጌታ ወህኒ ቤት መግባት ይችላል።
Bwana Yesu anaweza kuingia hata gerezani.
የእኛ ጌታ ወደ ሲኦልስ ገብቷል ነበር ወይ?
Bwana Yesu hata si alishuka hata kuzimu.
ኢየሱስ መስቀል ላይ ተሰቀለ፣ ተቀበረ፣ ወደ ሲኦል ወረደ አይልም ወይ?
Wakati alisulubiwa msalabani, akazikwa, alishuka, aliwatoa kutoka kuzimu hata nafsi.
ከሲኦል ነፍሳት አላደረገም ወይ? የትም መግባት ይችላል የሚል አንድ ሰው አሜን ይበል።
Amen.
አሜን።
Amen.
ኢየሱስ የትም መግባት ይችላል።
Kwa hivyo Yesu anaweza kuingia kokote.
ወህኒ ቤት ውስጥ ገባ።
Hakuna mahali namzuia, aliingia hata gerezani.
ሸክም ያላቸው ሰዎች ሻካራፋ ሳንዳራ ሰፋ ሲሉ ገባ ኢየሱስ።
Basi wakati walioanza kuomba na lugha, Yesu akaingia hapa.
ነካው ጴጥሮስ፣ ተነሳ አለው።
Akagusa Petro, akamwambia amka, inuka, inuka.
ሰንሰለቱ ከእጁ ላይ ወለቀ፣ እግር ብረቱ ወለቀ።
Hata vifungo zikaanguka.
ወታደሮቹ ከባድ እንቅልፍ ወድቆባቸዋል።
Wale ambao walikuwa na mchunga wamelala kabisa.
ጌታ ይችላል፣ ይችላል ጌታ።
Bwana akasema, Bwana Yesu anaweza.
ተከተለኝ አለው።
Akasema unifuate.
ተከተለው።
Akamfuata.
የውጨኛው በር አውቆ ተከፈተላቸው ይላል።
Mlango wa nje ikafunguka mwenyewe.
ወደ ቅዱሳን ጉባኤ ሄዶ ጴጥሮስ ተቀላቀለ።
Akaenda kukutana na wale walikuwa wakimwombea.
ለከተማ ሸክም ያላቸው ሰዎች የሞትን አዋጅ ይሰብራሉ።
Wale ambao wana mizigo kwa ajili ya mji yao, kwa ajili ya nchi yao, wanaweza kukataa tangazo la kifo.
ሸክም ያላቸው ሰዎች ረሃብን ይከለክላሉ።
Wanaweza kuzuia.
ጥፋትና ሞትን ይከለክላሉ።
Wanaweza kuzuia uharibifu.
አንቺ ቤተ ክርስቲያን ሸክም አለሽ ወይ እያለ ነው ጌታ።
E mama, e baba, wewe una hiyo mizigo kwa ajili ya kanisa leo.
ለዳግም መምጣቱ ሸክም አለሽ ወይ? ለዳግም ምጽአቱ ሸክም አለሽ ወይ?
Je, una ule mzigo wa kuandaa kanisa la Bwana kwa ajili ya kurudi kwake Yesu?
ሸክም ያላቸው ሰዎች የሚሞቱትን ይታደጋሉ።
Wale ambao wana ile mzigo kwa ajili ya ufalme wa Mungu wana cancel hata kifo.
ጴጥሮስን ታደጉት። ሸክም ያላቸው ጸሎተኞች
Walimtoa katika mkono wa Herodi Petero.
በኬንያ ምድር ወደ ሞት እየተነዱ ያሉትን መታደግ የሚችል ሸክም ቤተ ክርስቲያን ላይ አለ።
Ni lazima kanisa wawe na hiyo jukumu wa kuzuia wale ambao shetani anawaelekeza motoni.
እናንተ ቅዱሳን ለኬንያም ሆነ ለኢትዮጵያ ዋና እና የመጀመሪያ የሆኑ ችግር ፈቺዎች አብያተ ቤተ ክርስቲያናት ብቻ ናቸው።
Ni kanisa ya Yesu Kristo pekee ndio inaweza kuwa suluhu wa shida ambayo dunia mzima inakumbwa nao leo.
አሜን።
Amen.
ክብር ለእግዚአብሔር ይሁን።
Bwana asifiwe sana.
የእግዚአብሔር መልስ ለዮሐንስ ለዮናስ መጣለት፣ ለዕንባቆም መጣለት።
Basi jibu, Bwana akamjibu Habakuki sasa akasema hivi.
እንደዚህ አለ፣ ቁጥር 5፣
Mstari wa 5.
እናንተ የምትንቁ ሆይ አንድ ቢተርክላችሁ እንኳንስ የማታምኑትን ስራ በዘመናችሁ እሰራለሁ። እዩ፣ ተመልከቱ፣ ዝም ብላችሁ ቁሙ፣ ጠብቁኛል።
Mstari wa 5.
Habakuk ile ile tu tulisoma mstari wa 5.
Yes.
Haya maandiko yanatuelezea hivi: Angalieni enyi mlio kati ya mataifa, katazameni, kastajabuni sana, kwa maana mimi nitatenda tendo siku zenu ambalo halijaaminiwa halitaaminiwa hata mkiambiwa.
Chapter 2 number 1, again chapter 2 number 1 እንደገና።
Haya, chapter 2 verse 1. Maandiko yanatuelezea hivi: mimi nitasimama kati ya zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia, jinsi Nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Amen.
ሃሌሉያ። እንግዲህ ሸክም ላላቸው ሰዎች፣ ሸክም ይዘው ለሚነዘንዙ ሰዎች እግዚአብሔር ድምፅ ይልካል።
Kwa hivyo kwa wale ambao wanakuja mbele ya Bwana kwa ile mzigo ambao Mungu ameweka ndani yao, Mungu atatumia ujumbe.
ስለዚህ ለዮናስ ለዕንባቆም እግዚአብሔር ድምፅ ላከለት።
Mungu akamjibu akasema, uniongoje,
ጠብቀኝ አለ። ማንም ቢተርክልህ የማታምነውን ታሪክ እሰራለሁ ከአንተ በኋላ፣
nitatenda mambo ya ajabu ambaye hata ukieleza hautaamini.
ተአምር እሰራለሁ አለ እግዚአብሔር።
Akasema nitatenda miujiza.
ሃሌሉያ።
Amen.
በዚህ አጥቢያ ላላችሁ ሸክም ላላችሁ እናቶችና አባቶች እናገራለሁ።
Kwa hivyo leo hii ujumbe ni yako mama, dada, ndugu, wote mlio hapa.
በሸክም ጸልዩ እንጂ እግዚአብሔር እንዲህ ይላል፣ ተአምር እሰራለሁ ይላል።
Wewe omba tu na ile moyo, lakini Mungu atatenda mambo ya ajabu.
ሸክም ኖሯችሁ ከጸለያችሁ ብታምኑ ቢነገራችሁ ማታምኑትን ስራ እሰራለሁ አለ።
Kwa hivyo ukiwa na hiyo moyo, Mungu atatenda jambo hutaweza kuyaamini.
የሐዋርያት ሥራ ምዕራፍ 12ቱ ታሪክ እኮ እንደዚህ ነው። ሰውየው ጠዋት ሲነሳ ጴጥሮስ ተፈቷል። ተአምር ነው የሆነው።
Hata katika Matendo ya Mitume 12 ambayo tunasema Petro asubuhi akiamka ni muujiza amefanyika, angeuawa lakini akaponyoka.
ተአምር አይደለም ይሄ? ተአምር አይደለም ይሄ?
Si ni muujiza?
ማንም ቢነግራችሁ
Umehukumiwa kifo lakini umeepuka.
የማታምኑትን ተአምር እሰራለሁ አለ።
Basi Mungu amesema ukiomba nitatenda jambo la ajabu ambaye hautaweza kuyaamini.
መልእክት አለኝ በሸክም ለሚመሩ መሪዎች፣
Kwa wale ambao mnaongoza kanisa la Bwana,
በሸክም ለሚጸልዩ የጸሎት ጓዶች፣
kwa wale ambao mnaomba kikundi ya maombi, kwa wazee ambao mnaongoza kwa mizigo,
በሸክም ለሚመሩ ሽማግሌዎች እግዚአብሔር የማይታመኑ ታላላቅ ታምራቶችን ያደርጋል።
Mungu ataenda kutenda miujiza kubwa kubwa ambayo haitaaminika.
ሸክም ይዘው ለሚያገለግሉ መጋቢዎች እግዚአብሔር ታላላቅ ታምራትን ያደርጋል።
Kama hakika kweli wewe unahudumu Mungu katika hiyo mizigo, Mungu atatenda mambo makuu usiyoaminika.
እስቲ በጌታ ልጠይቃችሁ፣
Hebu niwaulize tafadhali.
የጴጥሮስ ወህኒ ቤቱ ሳይከፈት፣ ወታደሮቹ ሳይነሱ፣ በሩ ሳይከፈት ወጥቶ መሄድ ተአምር አይደለም?
Kwa sasa Petro hakuna ufunguo malaika alitumia, mlango hakuna mtu alivunja. Kwa hivyo huyu mtu alienda hivi akaenda, hakupatikana tena, hakuuawa. Sio ni muujiza?
ተአምር ነው።
Si ni muujiza?
ስለዚህ ለዕንባቆም እንደዛ ነው፣ ተአምር እሰራለሁ አለ እግዚአብሔር።
Basi hata Habakuki Mungu alimwambia kwamba nitatenda miujiza.
እስኪ አንድ ሰው እጁን ያንሳና እግዚአብሔር ተአምር ይሰራል።
Hebu mmoja wenu ainue mkono akisema kwamba Mungu anaweza kutenda miujiza.
Again, again and again, again and again, again and again,
Amen. Tena tena, rudia tena. Mungu anaweza kutenda miujiza. Mungu anaweza kutenda miujiza.
Kutenda miujiza.
again and again.
Mungu anaweza kutenda miujiza.
Kutenda miujiza.
Amen.
Amen. Say amen.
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 Shout amen.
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 Amen. Hallelujah.
Haleluya. Tupigie Bwana makofi.
Hallelujah.
ከዛ ዮናስ ተጽናና። ጎሽ ተአምር ሰርተህ ይሄን የተዘበራረቀ ዓለም የምታስተካክለው order የምታስይዘው ከሆነ እሰይ ጎሽ።
Basi Habakuki akajitia moyo akasema, oh, umesema utatenda muujiza, basi hayo yote iliyoharibika, kila kitu ambaye imekaa vibaya, yote itarekebika. Akaanza kutia moyo.
ኬንያ ላይ ዝብርቅርቅ ያለ ቤተክርስቲያን የት እንዳለች የማይታወቅ ቴሌቪዥኑ ሚዲያው የሚናገርለት የተዘበራረቀ ነገርን እግዚአብሔር በታምራት ዝም ያሰኛል፣ ያስተካክላል።
Hata katika Kenya vile vile mambo ambazo hazijakaa mzuri, kanisa imekuwa na sura mbalimbali. Kwa hivyo Mungu atakuja kuleta kila kitu kwa sawa na watu wataona hii ni muujiza.
ሃሌሉያ!
Amen.
ኢየሱስ ጌታ ነው።
Yesu ni Bwana.
Say ኢየሱስ ጌታ ነው። In Amharic ኢየሱስ ጌታ ነው።
Yesus ጌታ ነው.
Again.
Tumeingia kipindi ya kujifunza lugha sasa.
ኢየሱስ ጌታ ነው።
Yesu sultano.
Yesus ጌታ ነው.
ኢየሱስ
ጌታ ነው.
Yesus.
Say ኢየሱስ
ኢየሱስ
Yesus.
ኢየሱስ ኢየሱስ means Jesus.
Yesus.
ኢየሱስ
Yesus.
ኢየሱስ ጌታ ነው።
ጌታ ነው።
Sultano.
በሁሉ ነገር ላይ ጌታ ነው።
Yeye ni Bwana juu ya kila kitu.
Amen.
ሃሌሉያ። Pastor ዮና say ኢየሱስ ጌታ ነው።
Yesu ጌታ ነው።
ፓስተር ዮና shout.
ኢየሱስ ጌታ ነው።
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Tumepata mwanafunzi mmoja hapa.
ሌላም Karibu, karibu, karibu sana.
Ankara mato.
እንኳን ደህና መጡ። Again, again, please. እንኳን ደህና መጡ።
Kandana mato.
In Kenya karibu sana. In Amharic
Kandana mato.
እንኳን ደህና መጡ።
Yeah.
Say እንኳን ደህና መጡ።
Huyu ako na idea Ethiopia sasa.
Kwenda mato.
Tumeshampa yeye.
ሃሌሉያ።
Amen.
ሸክም ያላቸው ሰዎች የኬንያን የተዘበራረቀ ነገር ፖለቲካውን ያስተካክሉታል።
Basi wale ambao wana mzigo kwa ajili ya ufalme wa Mungu, hii hali ya Kenya ambayo imechanganyika, watakuja kulainisha,
ዓለማዊነቱን ጸጥ ያደርጉታል። ዓለማዊነቱን ዝም የሚያሰኙ፣
watanyamazisha mambo za kimwili,
ነፍሰ ገዳይነቱና ወንጀሉን ዝም ያሰኙታል።
watanyamazisha uhalifu,
ምክንያቱም ሸክም ላላቸው ሰዎች እግዚአብሔር መጥቶ ይሰራል።
kwa maana kwa wale ambao wana mzigo wa ufalme wa Mungu, Mungu atatenda miujiza.
ሃሌሉያ!
Amen.
Karibu sana፣ እንኳን ደህና መጡ።
Kwenda mato.
ኢየሱስ ጌታ ነው።
Yesu ni Bwana.
ሃሌሉያ!
Amen.
ምዕራፍ 2 ላይ ፓስተር ሳሚ ሲያነበው
Katika chapter 2 hiyo verse 1 ya pastor akisomea,
ዕንባቆም ምን አለ? ቅድም አንብቦታል። ዕንባቆም ምን አለ?
Habakuki alisema nini?
በመጠበቂያዬ ላይ ቆሜ እጠብቃለሁ።
Alisema nitasimama kwenye jukwaa langu.
ምዕራፍ 1 ላይ ያለው ችግር እንደዚህ አይቀጥልም አለ።
Akasema kwamba ile ukurasa ya kwanza haitaendelea katika ukurasa wa pili.
አመፅ እንደዚህ አይቀጥልም። እርኩሰት እንደዚህ አይቀጥልም አለ።
Akasema mambo yatabadilika, haitakuwa kama jana.
ክፋት እንደዚህ አይቀጥልም አለ።
Uharibifu haitaendelea.
የተዘበራረቀ ነገር እንደዚህ አይቀጥልም።
Mambo yaliyochanganyika haitaendelea.
እግዚአብሔር በዙፋኑ ላይ ካለ አይቀጥልም።
Mungu ako juu ya kiti chake cha enzi.
ኢየሱስ በ church ከተመለከ አይቀጥልም። ይሄ ክፋት።
Yesu akiwa juu mbinguni haitaendelea maovu.
ዕንባቆም ሆይ ቁምና ጠብቀኝ እመጣለሁ አለ ዛሬ።
Basi Habakuki akasema, Mungu akamwambia nisubiri.
ዛሬ መልእክት አለኝ ለመጋቢዎች።
Leo nina ujumbe kwa ajili ya wachungaji.
ፓስተር ሳሚ ቁም፣ ፓስተር ዮና ቁም፣ stand።
Pastor Sami simama. Pastor Yona.
የተከበራችሁ ሽማግሌዎች በይቅርታ ቁሙ፣
Wazee nawaomba pia kwa unyenyekevu msimame.
ቁሙ። እግዚአብሔር እንደዚህ ይላል።
Mungu anasema hivi, msikize.
እግዚአብሔር እንደዚህ ይላል፣ ሸክም ኖሯችሁ አገልግሉ እንጂ፣
Bwana Mungu anasema hivi, mnitumikie kwa kujisikia kwamba mmewekewa mzigo juu.
ሸክም ኖሯችሁ ህዝቡን ምሩ እንጂ፣
Muishi katika nyumba yangu kwa kubeba hiyo mizigo niliyowapa.
ሳትናወጡ ቁሙ እንጂ
Msitingisike.
እጄን በከተማችሁ ላይ እሰዳለሁ።
Nyinyi mkiimarika, nitanyosha mikono yangu juu ya nchi yenu.
ከቁጥጥር ውጭ የወጣውን ዓለማዊነት አስተካክላለሁ አለ።
Jambo ambalo limeshindikana nitalainisha.
የደከመውን የመንፈስ ቅዱስ አሰራር ወደ ቤት እመልሳለሁ አለ።
Roho Mtakatifu ambaye imewekwa pembeni nitaregesha katika kazi yangu. Bwana wabariki mketi. Bwana wabariki sana.
ሃሌሉያ!
Amen.
ክብር ለእግዚአብሔር።
Bwana asifiwe sana.
ስለዚህ ዕንባቆም ሸክም ኖሮት ያለቀሰው ሰውዬ ተጽናና አልተጽናና?
Lakini si hapa tumeona kwamba ule Habakuki ambao alikuwa akilia, Mungu amekuja kumfariji.
ለችግራችሁ ላላችሁበት ችግር እግዚአብሔር ከተናገረ አትጽናኑም እንዴ?
Kama Mungu amenena, ile hali ambayo uko ndani, si unafarijika?
Amen.
ያጽናናል አይደል?
Si mpaka hivyo ndio aliambiwa.
በሸክም
Bwana alimwambia nitakuja. Alikuwa akilia, akamwambia nakuja.
ሸክም ኖሮ ከተዘመረ፣ ሸክም ኖሮ ከተጸለየ፣ ሸክም ኖሮ አገልግሎት ከተገለገለ እግዚአብሔር ይመጣል።
Huduma kama itakuwa ni kwa kujisikia, kwa kubeba hiyo mzigo kutoka kwa Bwana, Mungu hana budi kuja.
Yes.
ሃሌሉያ።
Amen.
ስለዚህ እጠብቃለሁ አለ።
Kwa hivyo Habakuki akasema nitakungoja.
ቁጥር ምዕራፍ 2 ቁጥር 20 ላይ እንደዚህ አለ።
Chapter 2 verse 20.
Verse 20።
Chapter 2 verse 20. Yeah. Maandiko inatuelezea hivi verse 20. Lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu.
Amen.
ሃሌሉያ።
Ya, turudie.
እግዚአብሔር ግን በተቀደሰ መቅደሱ አለ፣ ምድር ሁሉ በፊቱ ዝም ትበል።
Amen. Endelea, endelea. Hiyo hiyo rudia.
Lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu.
Amen.
Amen.
ሃሌሉያ።
Dunia yote,
እግዚአብሔር በዙፋኑ ላይ አለ።
Yote. Dunia yote, eh?
dunia yote na inyamaze kimya mbele za Bwana.
Amen.
ሃሌሉያ።
Amen.
ኬንያ ላይ መንፈሳዊ ነገር ቢዘበራረቅ እግዚአብሔር ጋር አልተዘበራረቀ።
Kama Kenya wamechanganyikiwa, Mungu hajachanganyikiwa.
ኢትዮጵያ ላይ ነገር ድብልቅልቅ ቢል እግዚአብሔር ጋር ነገር ትክክል ነው።
Ethiopia wakichanganyikiwa, Mungu hajachanganyikiwa.
East Africa ላይ መንፈሳዊ ነገር ቢወድቅ እግዚአብሔር ጋር ሁሉ ነገር ሰላም ነው።
East Africa wakichanganyikiwa, kwake Mungu kila kitu iko sawa.
የዚህ ቤት ራስ ክርስቶስ ነው፣ ይመጣል።
Na Yesu Kristo atakuja kanisani mwake.
የመሪዎቹ ራስ ክርስቶስ ነው፣ ይመጣል።
Kwa maana Yesu ndiye kichwa cha kanisa lake, yeye atakuja.
ዓለም ሁሉ በሱ ቁጥጥር ውስጥ ነው ያለችው።
Kwa hivyo dunia nzima iko mkononi mwake.
አሜሪካ በሉት፣ አውሮፓ በሉት፣ አፍሪካ በሉት፣ ኤዥያ በሉት፣ ሁሉ በእግዚአብሔር ቁጥጥር ውስጥ።
Iwe ni Amerika, iwe ni Europe, uwe ni Afrika, iwe ni Asia, yote iko chini ya mkono wa Mungu.
እናንተ ነገር ወዴት እየሄደ ነው? ዓለም ወዴት እየሄደች ነው? የት አለ ያንተ እጅ እያላችሁ በሸክም ጸልዩ እንጂ፣ በሸክም ጸልዩ እንጂ
Wewe tu uombe kwa kujinyenyekesha na kubeba hiyo mizigo wa vizazi, umwambie Bwana, dunia inaelekea wapi? Yeye atajibu.
እግዚአብሔር ነገር ሊያስተካክል ይመጣል።
Yeye atakuja kulainisha ama kuweka sawa sawa.
ሃሌሉያ!
Amen.
ስሙን ሊያስከብር ይመጣል።
Ili aweze kulitukuza jina lake.
በዚህ ዘመን ስሙ ተሰድቧል።
Zamani zetu jina la Bwana limepuuziwa.
ብዙ ዘማሪዎች ዘፋኝ ሆነዋል።
Waimbaji wengi wamegeuka kuwa secular, wakiimba nyimbo za dunia.
ብዙ ብዙ ነቢያቶች ነጋዴ ሆነዋል።
Wachungaji wengi wamegeuka kuwa wanabiashara.
ከጌታ ቤት ይልቅ ዳንስ ቤት ነው ብዙ ሰው ያለው።
Watu wengi wako kwenye night club kuliko kanisa.
ግን እግዚአብሔር ነገርን ያስተካክላል።
Lakini Mungu amesema nitakuja kulainisha mambo.
የክብሬን ቤት አከብራለሁ ይላል ጌታ።
Nitarudisha utukufu wangu nyumba.
የክብሬን ቤት አከብራለሁ ይላል ጌታ።
Nitaheshimu nyumba yangu.
ክብር የሚገለጥበት ቤት አከብራለሁ ይላል ጌታ።
Nitadhihirisha utukufu wangu.
ክብር የሚገለጥበትን ቤት አከብራለሁ ይላል ጌታ።
Ni Mungu anasema ninao mahali ambayo nitaenda kujitukuza.
ሃሌሉያ።
Amen.
ዕንባቆም ተጽናና።
Basi Habakuki aliposikia hiyo sauti ya Mungu, alijitia moyo, akafarijika.
ምዕራፍ 3 ላይ ምዕራፍ 3 ላይ ምዕራፍ 3 ቁጥር 17 ላይ ያለውን ነገር እነግራችሁና እንጨርሳለን።
Chapter 3 verse 17 tutasoma alafu tumalizie.
ሸክም ያለው የእግዚአብሔር ሰው ያለውን ስሙት።
Tutaenda kusikiza kwamba aliye na mizigo kutoka kwa Bwana jibu lake.
Chapter 3 verse 17. Yeah, 17. Maana mtini hautachanua maua, wala mizabibu hamtakuwa na matunda. Taabu ya mizeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamutakuwa na kundi la ng'ombe. Amen.
ክብር ለእግዚአብሔር። ምንም ነገር ተዘበራርቆ መከራ እንኳን ወደ እኔ ቢመጣ፣
Alisema kwamba hata ingawaje shida imekuwa juu ya shida nyingine,
ዓለም ላይ እየሆነ ያለው ነገር እኔ ጋር እንኳን አንኳኩቶ ቢመጣ፣
shida iliyoko duniani yote akija ugonge mlango wangu,
ከዚህ ሸክሜ ከዚህ ራእይ እኔን ፈቀቅ ሊያደርገኝ ከቅድስናዬ ሊያጎለኝ
haiwezi kunitoa kwenye msimamo wangu.
ባዶነት ወደ ቤቴ ቢመጣ፣
Hata kama utupu imejaa nyumbani, hata kama kwenye shamba hamuna mavuno, hata kama kwenye ng'ombe hakuna, hata kazi ya mikono yangu ikipungua, hata ikikosekana chakula ya kutosha, nikipata shida mbalimbali,
እርሻ ፍሬ ቢከለክለኝ፣ ከብቶቼ ከቤት ቢጠፉ፣ የእጅ ስራዬ ቢጎድል፣ የሚበላ ነገር ቢጠፋ፣ ከኪሴ ገንዘብ ቢጠፋ፣ ፈተናው የዚህን ያህል ከዓለም ወደ እኔ እንደዚህ እንኳን ሮጦ ቢመጣ፣
hata majaribu ikiwa ikawa zaidi,
ምን ሆኖ ነው ዓለም እንደዚህ ሆነው እያልኩኝ ባለሁበት ሰዓት፣
hata wakati ninapojiuliza kwamba ni nini inaendelea,
ለምን ዝም አልክ ባልኩበት ሰዓት፣
wakati ambao ninapoendelea kusema ni nini inatokea,
ዓለም እኮ ተዘበራርቃለች ባልኩበት ሰዓት፣
Kwa hivyo Mungu anataka watu wenye msimamo kali kama hiyo.
እግዚአብሔር ጨካኝ አማኝ ያርጋችሁ።
Mungu awafanye watu ambao wenye msimamo kali.
ጳውሎስ ለጢሞቴዎስ እንደዚህ አለው፣
Paulo alimwambia hivi Timotheo, alimwambia hivi kwa moyo mzuri, akamwambia kwamba uwe mtumishi ambaye hautaaibisha Bwana.
በቅንነት የማያሳፍር ሰራተኛ ሆነ የተፈተነውን ማንነትን አቅርብልኝ አለ።
Maisha yako ambayo imejaribiwa kwa njia nyingi,
ዓለምና ሰይጣን እዛ ጋር ያደረጉትን እኛ ጋር አምጥተው ቢፈትኑን እንኳን
hata shetani akileta kuleta mchezo anayofanya kule na alete kanisani, sisi tutasimama imara, tunamngoja Bwana.
በመጽናት እንጠብቀዋለን። ጌታ ኢየሱስ በማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 10 ላይ
Bwana Yesu alisema katika kitabu ya Mathayo 10,
እስከ መጨረሻው ተፈትኖ የሚጸና እርሱ ይድናል አለ።
alisema atakayeimarika mpaka mwisho ataokolewa.
እናንተ ኬንያውያን ይህንን ጉዞ ጀመርን እንጂ አልጨረስነውም።
Kwa hivyo nyinyi wa Kenya, safari tulianza lakini hatujamaliza.
ጉዟችን የሚጠናቀቀው ጽዮን ኢየሩሳሌም ነው።
Safari yetu inaishia kule Zayuni.
እስከዛ እንዳትደርሱ የሚታገላችሁን ነገር ሁሉ ጸንታችሁ ተቃወሙ።
Lakini msimame imara mkapinge roho yoyote ambayo inataka kuwatoa kwenye ile safari.
ዲያብሎስ የሚውጠውን ፈልጎ በዙሪያችሁ እንደሚያገሳ አንበሳ ይዞራልና
Kwa maana Biblia inasema kwamba adui yenu shetani anawazunguka kama simba akiguruma.
በባዶነትም ቢሆን ጸንታችሁ ቁሙና ተቃወሙት አለ።
Hata kama umaskini imezidi, simama imara.
ኢየሱስ ጌታ።
Yesu ni Bwana.
አውሮፓና አሜሪካ የሄዱ አገልጋይ ጓደኞቼ ሲነግሩኝ
Nina wandugu wapenda ambao wameenda kutumikia kule Amerika ama Europe.
ብዙዎች ቤተ ክርስቲያናት ዝግ ናቸው የነጭ ወንጌል።
Wanasema kwamba makanisa ya huko nyingi zimefungwa.
ከአፍሪካ የሄዱ ኬንያውያን፣ ኢትዮጵያውያን፣ ኡጋንዳውያን ናቸው እየሄዱ እየገዙት እንደገና ቸርቹን እየከፈቱ ያሉት።
Jambo la ajabu kwamba watumishi ambao wanatoka Uganda, Kenya, Ethiopia ndio wanaenda kununua hiyo kanisa wako kutumia sasa. Wazaliwa huko wameacha.
በተለይ አውሮፓ totally የቀደሙ አብያተ ቤተክርስቲያናት ተዘግተዋል።
Kama Europe sasa makanisa ya kale zote zimefungwa mpaka England, mpaka UK.
እስከ እንግሊዝ ድረስ ለኬንያ ለኢትዮጵያ የወንጌል ምክንያት የሆኑ የቀደሙት ቤተክርስቲያናት ዝግ ናቸው።
Zote ambao walikuwa wametuma wamishonari huko Afrika wote wameacha huduma.
እና ሲነግሩኝ ሽማግሌ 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 ሰዎች እሑድ ዕለት ሄደው በሩን ይከፍታሉ።
Kwa hivyo mnasikia kwamba wazee wakonge ndio wanaenda kuingia hiyo kanisa wakiomba.
የቀብር ዕለት ደግሞ ወጣቶቹ መጥተው ሰው ይቀብራሉ።
Siku ya mazishi vijana wanatafutwa kwa sehemu mbalimbali, wanakuja kuzika wale wazee.
ብዙዎቹ አብያተ ቤተክርስቲያናት ተዘግተው
Makanisa nyingi zimefungwa, imekaa kama store.
አንዳንዶቹ ለዳንስ ቤት ተሽጠዋል።
Hata zingine wameuza kwa ajili ya night club.
አንዳንዶቹ መስጊድ ገዝቷቸዋል እስልምና።
Wengine hata Waislamu wamenunua.
በዚህ ሁኔታ ጌታ ቢመጣ ምንድን ነው አውሮፓ የምትሆነው?
Je, kama hali huu inaendelea, Yesu akija itakuwa?
ያ ዕጣ አፍሪካ ላይ እንዳይመጣ ዛሬ ሸክም ያላቸው ሰዎች ያስፈልጋሉ።
Waafrika sisi pia hiyo hali isitupate, tuamuke mapema.
ሃሌሉያ።
Amen.
ለዚህ ነው East አፍሪካውያን ለሌላው ዓለም መፍትሄ ነን፣ ሌላው ዓለም እኛን እየጠበቀን ያልኳችሁ ለዚህ ነው።
Kwa hivyo sababu hii ndio ninawaambia kwamba nchi zingine wanatungoja sisi wa Afrika.
ምንም ነገር ይዘን እንዳልመጣን አውቀን፣ ምንም ይዘን እንደማንሄድ አውቀን ጸንተን መቆም አለብን።
Ni lazima tujue kwamba hatukuja duniani na chochote na hatutabeba kutoka dunia chochote. Tusimame imara, Yesu yuaja.
እነኚህ ዕንባቆም የተናገረላቸው ነገሮች ሁሉ በምድር ጥለናቸው የምንሄዳቸው ናቸው።
Yale ambao Habakuki alizungumzia yote tutaiacha hapa duniani.
እነኚህን አሳጥቶ ወደ ዓለምና የዓለምን ነገር እንዳያስናፍቀን ቸርቹን ዘግተን እንዳንሄድ ጸንተን መቃወም አለብን።
Ni vizuri tusimame imara, tusije tukaanza kutamani mambo za ulimwengu. Tukifunga makanisa tuende kutafuta utajiri ya dunia.
እናንተ ኬንያውያን ቅዱሳን ወዳጆች፣
Watakatifu wa Kenya,
የአባቴ ልጆች፣
wa ndugu zangu, ufalme wa Mungu tutaenda kurithi pamoja.
መንግሥተ ሰማያትን አብረን የምንወርስ ደስታችን በብርና በወርቅ ላይ መቆም የለበትም።
Furaha yetu isiwe juu ya mali na fedha na dhahabu za dunia hii.
የእኛ ደስታ መጋዘናችን በበቆሎ ስለሞላ አይደለም።
Furaha yetu isiwe kwa sababu una mahindi nyingi umevuna.
እነኚህ ሁሉ ነገሮች ባይኖሩ እኔ ግን በእግዚአብሔር ደስ ይለኛል አለ።
Habakuki alisema hayo yote hata singekuwa nayo, mimi furaha yangu itakuwa kwa Bwana.
ጥያቄ ጠይቃችኋለሁ፣ ጥያቄ ጠይቃችኋለሁ። ደስታችሁ በማን ነው? በብርና በወርቅ ነው ወይስ በጌታ ነው?
Wacha niwaulize kwamba je, Kwa Bwana ama kwa mali?
አንድ መዝሙር አለ እኛ ሀገር ኢትዮጵያ።
Kwetu kuna nyimbo moja.
ደስታዬ በጌታ ሙሉ ነው፣ ከእንግዲህ ምንስ ያሻኛል? በምድር ከሚገባው የአምላኬ ክብር በቅቶኛል። የምድር ዝና ከበሬታ አላፊ ነው ትቼዋለሁ። ክብር ባለበት የኔስ አገር በሰማይ ነው። ኦ ቃሉ እንደሚናገረው
Haleluya.
ትተረጉምላችኋለች።
Sasa yeye anaimba alafu
ደስታዬ በጌታ ሙሉ ነው።
okay.
ደስታዬ በጌታ ብቻ ነው።
Bwana atanisaidia. Na nyimbo inasema kwamba furaha yangu ni kwa Bwana.
ደስታዬ በጌታ ብቻ ነው።
Furaha yangu ni kwa Bwana tu.
እንግዲህ ምንስ ያሻኛል?
Mimi je, nitamani nini lingine
በምድር ካለው ነገር ይልቅ
kuliko mali na dhamana za dunia hii?
የአምላኬ ፍቅር ገዝቶኛል።
Na ufalme yake imeniridhi, yani imenishika.
የምድር ዝና ከበሬታ
Kwa hivyo heshima ya dunia hii siku moja itapita, ni ya muda.
አላፊ ነው፣ ጠፊ ነው፣ ትቼዋለሁ። የአምላኬ ክብር ባለበት
Lakini pale Bwana yangu Yesu anaishi, kule ndio nchi yangu.
የኔስ ሀገር በሰማይ ነው። ዕንባቆም ይሄን ነው የዘመረው።
Hii ndio Habakuki aliimba hii nyimbo, mimi nafikiri.
በጌታ ደስ ይለኛል። ከጎናችሁ ያለው ሰው ደስታ በማን ነው በሉት፣
Uliza jirani yako, je, furaha yako iko kwa Bwana ama iko kwa mali?
ጠይቁት። ደስታ በማን ነው?
Uliza.
በብር ነው? በወርቅ ነው? ጎተራ በገባ ገንዘብ ነው?
Na kwa fedha, kwa dhahabu ama mahindi?
ጎተራ በገባ
Mahindi iko shambani, hiyo ndio furaha.
በበቆሎ ነው?
Ama gari iko, ama kwa kula ugali nyingi, ama dhahabu.
በኡጋሌ ነው? አይደለም። በብርና በወርቅ ነው? አይደለም። ደስታችን ኢየሱስ ነው።
Furaha yetu ni nani? Ni Yesu.
ምንም ነገር ባይኖር ደስታ በጌታ ነው።
Hata kama sina lolote, nafurahia Bwana.
ሃሌሉያ!
Amen.
አጨብጭቡ፣ አጨብጭቡ።
Amen.
ሃሌሉያ!
Amen. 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 Amen.
የነ ጆሞ ኬንያታ ጊዜ የነበሩ አማኞች
Wale ambao walikuwa wakati wa Jomo Kenyatta, Wakristo wa zamani zile,
መሶብ እንደዚህ ከፍተው እንጀራ ከሌለ ያመሰግናሉ፣ አያለቅሱም።
wakifungua bakuli yao waangalia hakuna chapati ndani, wanapiga magoti wanasema Bwana Yesu asifiwe.
ጌታ ሆይ ተመስገን ይላሉ።
Kwa maana furaha si kukuta chakula kwa bakuli.
የዚህ ዘመኑ ደግሞ ጴንጤ ኪሱ ገንዘብ ከሌለ፣
Lakini waamini wa zamani zetu ya leo, kama mfuko hakuna kitu ndani, kanisa hiyo ameacha.
ስለዚህ እነ ዕንባቆም ምን አሉ? እስከ መጨረሻው ደስታዬ በጌታ።
Kwa hivyo wakina Habakuki walisema nini? Furaha yetu ni kwa Bwana.
ሃሌሉያ።
Amen.
ከማግኘትና ከማጣት ጋር አናያይዘው፣ ከሁኔታዎች ጋር አናያይዘው።
Furaha yetu hatutaunganisha kwa kupata au kwa kukosa.
አሜን።
Amen.
ምዕራፍ 1 ላይ የጠየቀው ጥያቄ ምዕራፍ 3 ላይ ተመለሰ።
Ile neno aliuliza katika ukurasa wa kwanza, alirudia tena katika ukurasa wa tatu.
ነገር ሲዘበራረቅ በማደሪያ ሆነ እያየህ አንተ እንደምትመጣ ከነገርከኝ ቆሜ እጠብቅሃለሁ።
Mpaka akasema hata kama dunia imechanganyikiwa na dhambi, kama wewe umeniahidi utakuja, nitakungoja nikiwa imara.
እንደ አውሮፓውያን ቸርቹ ዘግቼ አልሄድም፣ ከፍቼ እየዘመርኩ እጠብቃለሁ። ባለው እንደነገር
Hatutafunga kama kanisa wa Europe, tutafungua kanisa tukingoja Bwana.
ያንተን መምጣት እጠብቃለሁ እስከ መጨረሻው።
Tutaongoza mpaka Yesu aje, hatutaacha nafasi yetu.
ሃሌሉያ።
Bwana asifiwe.
መጨረሻው የሚጸና እርሱ ይድናል።
Atakayesimama imara mpaka mwisho ataokolewa.
የመጨረሻው ፓስተር ሳሚ ሮሜ
Atatusomea fungu la mwisho alafu tumalizie katika Rome chapter 14.
ምዕራፍ 14
Romans 14, maandiko inatuelezea verse Romans 14 verse
chapter 14 verse 15 ክርስቶስ ስለ እርሱ የሞተለት 16.
16, verse 16. Maandiko inatuelezea hivi: basi huo wema wenu usijazwe kwa ubaya. Verse 16. Verse 17. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na
Yes.
na furaha katika Roho Mtakatifu.
Yes.
ሃሌሉያ።
Amen.
እንደገና በጣም በጣም ቆንጆ አነባበብ።
Anasema urudie hiyo ya mwisho, hiyo ya mwisho.
17 1 7, yeah.
Verse 17.
Yeah.
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Anasema hivi, hiyo tunajibu, tunasema baadaye, soma polepole, tunakuja.
በደንብ ገብቷል ሰዎች መልእክቱ ሰዎች ላይ የእግዚአብሔር መንግስት the kingdom of God.
Rĩu tũkuga tũgĩcokagĩra, ndathoma tũgacokera.
ቀኝ እጃችሁ ነው።
Yeah. Yeah, verse 17.
Stand your hand.
Maana ufalme wa Mungu
Maana ufalme wa Mungu
Maana
si kula
Si kula
wala kunywa,
wala kunywa,
bali ni haki
bali ni haki
na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
na amani na raha katika Roho
Amen.
ሃሌሉያ! ኢየሱስ ጌታ ነው። የዚህ ዘመን የአብያተ ቤተ ክርስቲያናት መበጥበጥ፣ የአብያተ ክርስቲያናት መታወክ መድኃኒቱ እዚህ ጋር ነው።